Habari mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV, leo ni siku ya Jumatatu ya tarehe 14 mwanzo wa wiki ya KVZ Day. Kama ratiba nilivyoweza kukujuza hapo awali kwamba tutaendelea na pirika hizi mpaka pale itapofika kilele siku ya tarehe 18 mwezi wa 8, itakuwa ni siku ya Ijumaa. Mpenzi mtazamaji, leo ni siku ya Jumatatu, ni siku ya zoezi la usafi, tukiwa tupo katika barabara ya Mnazi Mmoja. Kama unavyoweza kuona maafisa na wapiganaji wa kikosi cha Valantia Zanzibar KVZ jinsi watakavyoweza kufanya usafi katika eneo hili. Okay, bado tukiwa tunaendelea na zoezi letu la usafi, tupo katika eneo la Darajani Suku. Kama unavyoweza kuona wapiganaji wa kikosi cha Valantia Zanzibar wanavyoendelea na zoezi la usafi katika eneo hili la Darajani Suku. Wacha tuweze kuangalia wanavyofanya usafi katika eneo hili. Mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV, tumefika katika eneo la kwa wazee Sebleni hapa, tuweze kuwaona makamanda na wapiganaji wa kikosi cha Valantia Zanzibar jinsi wanavyoendelea na zoezi la usafi. Naye mkurugenzi wa idara ya ustawi wa jamii ana lipi la kuweza kuzungumza juu ya zoezi zima la usafi.
Kwanza tunawashukuru sana ndugu zetu hao wa KVZ kwa moyo wao wa kujitolea, lakini ni uzalendo, kwa sababu walituletea barua kwamba wanataka kuja kufanya usafi, na naam, wamesafisha eneo lote hili lote kabisa, lakini hata pale ambapo sehemu kuna matope, magugu. Kwa hii tunashukuru sana, kwa sababu wakati mwingine tunatumia hata fedha kutafuta watu wakatulimia na tukawalipa, sio? Lakini kama mmekuja mmejitolea, manake huu ni uzalendo wa kutosha, na isiwe mwanzo hapa. Kitokezea wakati mwingine mmepata, tusubiri wiki tu ile siku ya KVZ tarehe 18 mwezi wa 8. Hata siku nyingine kila mwezi mnaweza mkabadilishana mkaja mkasaidia wazazi wetu. Na si tu masuala ya usafi wa maeneo haya. Unaweza wakaja vijana siku nyingine wakasema leo tunaenda kuwafulia wazee wetu, leo tunaenda kucheza na wazee wetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi ni wazee watarajiwa. Sasa kadri tutakavyowatunza vizuri wazee wetu, basi na watoto wetu watatutunza vizuri, lakini na serikali yetu itapata vijana imara, wazuri, wenye roho nzuri kabisa. Kwa hiyo tunasema shukrani sana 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 kwa wema wenu huu mliotufanyia.
Lakini pia tumeweza kuonana na afisa ambaye anayeshughulikia wazee hapa kwa wazee, alikuwa na lipi la kuweza kuzungumza juu ya zoezi zima la usafi.
Nikiwa mimi kama afisa wazee natoa shukrani zangu za dhati kwa jeshi la KVZ kufika hapa kwetu kuja kutufanyia usafi kwa siku ya leo, kutoa Kutuwekea majengo yetu usafi tu hapa katika jengo letu la Sebleni kwa wazee. Tumefarajika sana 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 kabisa. Kikosi chenu leo kugawa muda wenu mkafika hapa kuwashughulikia wazee, mmesafisha, mmewafulia, mmewakata kuche, hilo tunashukuru, tumefarajika. Asanteni, karibuni tena, tunakushukuruni sana.
Mwanzo wa wiki ya KVZ Day, leo ni siku ya Jumatatu, tumeanza na zoezi la usafi maeneo ya Mnazi Mmoja tukielekea Darajani, lakini pia tulielekea kwa wazee, lakini hapa tupo maeneo ya Welezo, hapa pia wanaishi wazee. Ulikuwa nami Abdulatif Abdallah wa Habari na Picha KVZ.